Tatanishi. Kumbuka muhula huu wa kwanza pekee takriban watoto nane, wanafunzi nane wameripotiwa kufariki katika hali tatanishi, na ndio mada yetu hii leo tukiangazia ni nini haswa kinastahili kufanywa ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni. Sasa tuelekee Nakuru ambako tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo. Mike, hali ikoje hapo Nakuru? Labda unazungumza na wazazi na wadau wengine wa elimu kuhusiana na mada yetu ya siku, na wanasemaje kuhusiana na ni nani wa kujukumika wakati ambapo visa kama hivi vinaripotiwa shuleni?
Naam, asante sana Kilemi. Kati ya nane hao uliowataja, kwa uhakika wawili waliweza kutoka katika kaunti ya Nakuru, mmoja akiwa ni wa shule ya upili ya wasichana ya Njoro na mmoja pia wa shule ya msingi ya Moi. Visa hivi vyote viwili vikiweza kutokea chini ya miezi 2 hapa katika kaunti ya Nakuru. Lakini hivi leo nimeweza kuungana na baadhi ya walimu na mmoja ambaye pia ni mzazi aweze kunielezea pengine tatizo liko wapi. Nikianza na wewe, pengine visa hivi vimekuwa vikitokea sana vya wanafunzi kuweza kufariki shuleni kwa njia tatanishi. Kwa maoni yako tatizo liko wapi haswa?
Kwa majina ni Simon Karanja Muigai, ambaye ni MCA mtarajiwa katika Lodwar Ward hapa Nakuru City. And I'm saying this, hii mambo ambayo imefanyika katika mashule. We have one in Njoro case, we have another one here at Moi Primary. Yaonyesha wazi kabisa hatuna usalama shuleni. Because that is self-explanatory. Ya kwamba mwanafunzi ametoka nyumbani akiwa salama na mwanafunzi kufika shuleni ametangazwa amekufa. So there are questions that we are asking on negligence because matters lies on negligence hapa. Ya kwamba utakuta ya kwamba hawa watoto, hii kazi ya mwalimu nimefanya, na kwa hivyo naongea kile kitu naongea, Wakenya wanione na wasikie kabisa. Hata wewe TSC secretary, elewa vile mimi nasema nikiwa hapa Nakuru, ya kwamba the child, mwanafunzi mwenyewe anakuja na matatizo akisema nasikia hivi na hivi na hivi, the child is kept on the bench for 3 hours, 4 hours, na mzazi ako kazi, pengine alienda kazi Subukia kutoka Nakuru town, arudi kutoka Subukia akuja amchukue mtoto saa 10 na amekaa kwa bench hivi. This is what I'm talking about, negligence. Na hii ndio sababu ambayo inafanya uone ya kwamba hii baadhi ya hizi vifo vinatokea kwa sababu how can a child die in the hostel? How can a child die in the dormitory? Where was the principal? Point number two are what I'm talking about. How ma principal wameshindwa kabisa kutangamana na watoto. That's the main problem. When they get to schools, hata kama teacher wa TSC, unakuta mtu hawana lesson hata ya kufunza. In fact, nowadays they call themselves managers. And I want to say, as I stand here as a teacher in Nakuru City, there is no head teacher in Nakuru City who is handling lessons in class. Kazi yake akitoka asubuhi akuja ingia darasa, aingie ofisi aketi chini, agojee wale wazazi wanaleta watoto ndio charge admission fee ambayo haina hata receipt. And it goes high up to 20,000, 10,000, 5,000, depending on school and the location of the school within the city.
Pengine unasema kuwa walimu wakuu wanafaa watangamane na wanafunzi, lakini kuna baadhi ya watu ambao kazi yao ndio hiyo imewekwa ya kutangamana na wanafunzi. Nazungumzia wasimamizi wa wanafunzi wale matron na patron. Pengine unadhani kuwa kazi yao hawaifanyi vizuri?
Vile nasema ni hivi, even if you entrust a task to somebody, upatie mtu kazi na wewe ndio mkubwa wa hiyo institution. Ni kama vile hapa kwa polisi, ukiwekwa ndani OCS asubuhi ndio hawa, nani yako na matatizo, nani yako na matatizo, wanaulizaga hivyo. These head teachers have no time to go and ask.
Kwa hiyo wanafunzi waingie darasani watangamane na walimu wakuu watangamane na wanafunzi.
Walimu wakuu, that's one major point. Waingia mpaka kwa hizo ndani ya hostel, wanaangalia tu na wakiwa na watchman wako wamemlinda, anaangalia what is happening here, why wewe hujalala, we nani mgonjwa. All these things are not done. That's the main reason why you're having that one. And again, I want to say this. The negligence has become as a result. Hawa walimu wakuu wamegeuza shule maeneo ya biashara. They have made schools, they have ventured their interest in schools. Kwa mfano, hii mambo yote mnasikia ati shule inapika chakula ya watoto. Hiyo ni hoteli ya teacher. Hiyo ni hoteli. Na they make sure they make out of Profit. Mtoto anawekewa kaugali kanatosha kiberiti ya kuwasha sigara na kasupu na maharagwe tatu na anaambiwa amekula lunch ya 60 bob. They make money. For example, listen a bit, wacha niongee nani. They make money even one day 20,000 daily, daily, daily on those hotels. And again on top of that, hawa watu wakiingia kule hajaoni wakae ofisi wagojee admission fee. They don't interact. Jambo lingine ndio hili ambalo mimi nataka kusema Na kumalizia na malizia, nauliza serikali, and I'm asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission waelewe watoto hawatakuwa salama iwapo CSOs wakiingia kwa shule, anawekewa shilingi 10,000 hapo, analetewa chai na thermos na mayai na nini, akishakula shilingi 10,000 anapewa.
Malizia.
Hata we don't know, I don't know the role of I'm a teacher, na siwezi kuambia ati hii hapa CSO wanafanya kazi gani, sababu kazi yao ni kuingia kwa ofisi apate mishahara aende. So we have got a lot of problems, there is no inspection, and that is why we find our children, na mimi naambia wazazi wote wa Kenya, chunga mtoto wako akiwa shuleni. Na la mwisho ni kwa mtukufu rais ambaye ni Ruto.
Sekunde 10 tafadhali.
Yes. Mimi naambia Ruto ya kwamba kura zako zote zimepotezwa na sababu hiyo tabia.
Asante sana, asante sana, Asante sana. Pengine kwa maoni yako wewe kama mzazi, pengine shule zinafaa zifanyeje? Pengine Wizara ya Elimu, serikali ifanye nini kuhakikisha kuwa visa hivi vya wanafunzi kufariki kwa njia tatanishi vinaweza kudhibitiwa?
Asante. Kwa majina naitwa Mwanda Steven. Mimi ni kiongozi wa watu wa bodaboda na pia mimi ni mzazi, niko na mwanafunzi katika shule la upili na pia katika shule ya msingi. Langu ningeomba ushirikiano umeweza kudorora kati ya vitengo vitatu: walimu, wazazi na mwanafunzi. Hawakuja kuwa na uhusiano mzuri. Ukiangalia kule nyuma, wanafunzi walikuwa wakiripoti shule kwanza, kitu ya kwanza walikuwa wanafanyiwa check up. Nowadays there's no check up kwa wale watoto wana join zile shule za upili na hata shule za msingi. Kitu ya pili, wazazi wameachilia majukumu yao. Walimu pia wameenda sababu ya mshahara. So hakuna mtu anawajibika katika kazi ambayo anaifanya. So ni jukumu letu kama wazazi tuweze kushirikiana na wale walimu, sababu si walimu wote wabaya. Tuweze kushirikiana na wao sababu ya watoto wetu. Hao watoto wako shule ni watoto wetu. Pia sisi kama wazazi tusiachilie majukumu ya kwamba tumetuma mtoto shule atakuwa salama. Wazazi wengi siku hizi wakiambiwa wanatakana hata mkutano ya shule, mzazi yako busy hapatikani. So yale masuala tunawashinda tukiuliza walimu, nani ataweza kuyajibu kama sisi wazazi hatupatikani? So wazazi tuchukue jukumu letu, tushirikiane na walimu, na pia kuna zile kamati zimetengenezwa shule za kushirikiana. Kuna representative wa wazazi na kuna walimu pia kupitia TSC. Tuweze kushirikiana, hawa watoto ni wetu. Ukiangalia zile visa mbili zimetokea Nakuru, zimekuwa tatanishi sana, mpaka saizi hakuna majibu. Ukiangalia kile kisa kilitokea Njoro, mzazi mwanafunzi amegonjeka kwa muda, matron hafanyi kazi yake. So tafadhali tutoke chini tusaidie wanafunzi sababu ni wetu. Asante sana.
Ndio baadhi ya maoni na ya wazazi na washikadau wa elimu hapa katika kaunti ya Nakuru. Kilemi, kikubwa zaidi wanahitaji ama wanashinikiza zaidi ushirikiano baina ya wazazi na walimu. Vile vile wito ukitolewa kwa walimu wakuu kuweza kutangamana na wanafunzi ili kujua matatizo yao zaidi. Kutoka katika jiji hili sina la ziada kwako Kilemi.
Asante sana Mike Chalo, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Nakuru, akizungumza tu na wazazi na wadau wengine wa elimu ambao wanatoa hisia zao kuhusiana na mada yetu hii leo ya iwapo kweli shule zetu ziko salama na ni nani haswa wa kujukumika wakati ambapo matukio kama haya yanashuhudiwa shuleni. Nirejeshe hapa studioni Bwana.